Ladies and gentlemen, wanaongo Bongo 24. I hope mtakuwa mko sawa, mko poa, mko fiti kinoma. Hali ya hewa Dar es Salaam kibaridi fulani hivi, kijoto fulani hivi, lakini tunaishi nacho. Another day nimekuja kupiga story na my brother Bambo.
Yeah, of course.
Brother, vipi?
Niko light kwa kweli.
Fresh?
Niko fresh kabisa. Unaona kama hivi hali ya hewa iko cool kabisa, kama tuko nyumbani kule kwa Madiba kule South Africa. Kabisa rafiki yangu. Yaani nashukuru sana tena hali ya hewa hii kutokana na kama mechi ya leo hii ingekuwa ndo uchawi wetu Simba huu. Leo mtu anakoga magoli mengi kweli yani. Kwa hiyo naomba mchawi ule pia uende Taifa Stars.
Kumfunga mtu goli 7.
Tupate goli 7 hali kama hii.
Kwa hali ya hewa hii.
Naomba leo hii hali ya hewa hii nayo
Uganda watakae.
imtunuku na Taifa Stars.
Sawa sawa. Bana, tukitoka huko tukienda katika industry sasa hivi, msanii wako bwana Harmonize shavu kubwa sasa hivi kwa sababu tumeona makamu wa rais wa Marekani nchini Marekani katika listi ambayo imetoka kwamba wasanii ambao anataka kuja kufanya riadha Tanzania, ambao anataka kuja pia kusikiliza nyimbo zao na anazikubali, Harmonize namba 1 bana.
Ndio. Hiyo. Alafu hiyo haijawa silo.
Yeah?
Hiyo mimi nimeisikia hiyo. Kwamba kuna baadhi mitandao fulani wameanza kuioni na nini.
Billboard.
Billboard hiyo ni balaa duniani. Hiyo ni kwenye billboard eh?
Billboard yuko.
Kwa hiyo rais alikuwa anazisikiliza yeye kule.
Yaani makamu wa rais ana ziara yake ya kuja kutembelea baadhi ya nchi za Afrika.
Ndio.
Na katika hizo nchi ambazo amezitaja Tanzania imo.
Ndio. Na nimesikia Ghana, nimeona katika BBC Ghana kule.
It means akienda Ghana maanake wasanii wa Ghana ambao wanawakubali na wanapenda nyimbo zao anawataja pale. Umeona? Alafu watatamani pia kuzisikia nyimbo zao. Sasa Tanzania Harmonize yumo, akiwemo kina Darasa, kina Marioo, akiwemo kina Mbosso, Zuchu akiwepo. Lakini pale Harmonize tumeona kwenye list jina lake lipo la kwanza pale. Harmonize na ngoma ni ya Msingo.
No. Maana kuna kipindi tulikuwa tunasikiza nyimbo gani imesikizika vizuri duniani, walikuwa wanaita Siri. Siri nyimbo yangu wimbo ngapi? Lakini leo Siri ni makamu wa rais wa Marekani. Libomba likuwa limoto. Na Harmonize iko na namba ngapi nyimbo yake katika kutaja yule mama?
Unataja? Kwa mujibu ile listi nafikiri Harmonize kwenye top 10 ipo, kwa sababu kama jina la sita hivi, kwenye sita la saba pale.
Sita.
Number 1 Tanzania.
Kwa hiyo ukipiga nani vivi makalokatiki zetu yale minimum na maximum, ina maana wa kwanza hapa nani Tanzania. Si kwa kweli Harmonize mimi hana nyimbo mbaya yule. Wewe unamfahamu yule kijana yule, hana nyimbo mbaya, anapiga nyimbo sauti ipo. Umeona, akiamua kukoa anakoa. Basi unajua kila mmoja bwana mambo yake bwana. Unaweza ukakaa ukasikiza kama hii nyimbo ya Msingo. Mimi naipenda tu, naisikia vizuri tu, lakini nashangaa watu wengine sijui unakuta kwamba sio mimi kwenda kutajwa nje tena.
Sasa moja kati ya wasanii ambao waliwahi kupiga nao story bwana H Baba akalizungumzia swala la Msingo, akasema hii ni ngoma ambayo hajawahi kuisikia kabisa, yani hajui kabisa kama kuna huo wimbo wa Msingo, wakati makamu wa rais wa Marekani yeye ameutambua.
Unajua bwana, kuna vitu vingine navyo ndio maana mimi kuna baadhi ya engo naogopa hata kuingia, kwa sababu unakuwa wewe sio Mungu. Unaweza ukazungumza jambo alafu likawa limegalambuka. Kama usemaji huu unaweza kusema leo tunashinda, mnaenda wewe mnapigwa 8. Watu wanakuona wewe snitch. Si ndio? Lakini hawawezi kujua kwamba wewe sio unaocheza. Ila ule mdomo wako ukizidi unaonekana wewe ndio unaocheza. Kwa hiyo watu wanakupiga wewe laana. Umeona? Sasa Msingo nyimbo zilitoka hapo sambamba na nyimbo ya Alikiba hii hapa nini Mahaba zimetoka hizi sambamba hizi.
Mahaba.
Na zote zinafahamika tu jamani. Shetani mbaya kiatu chake dawa.
So, majani.
Usiweze kuchukua. Unajua kuna wakati mwingine unaweza ukawa unajaribu kupotoka hadi sehemu zile ambazo unaweza ukadandia. Baadaye nakuja kuokoa jani jepesi tu unakuta unaelewa. Watu waliokoka na mkungu kule katika MV Bukoba. Unakumbuka eh? Mkungu tu mtu uliokoka. Wengine walizama na boti. Kwa hiyo huyu bwana nani ndugu yetu H Baba afikirie tu wakati mwingine. Sasa hivi unafanya mambo yako lakini sio kama huijui nyimbo hiyo kweli.
Naweza kusema uliweka headphone au uliweka pamba masikioni. Msingo si ndio hivyo sasa. Sasa sisi hatutaki kuisikiliza. Kasikiza rais wa Marekani. Kwa hiyo sikio lake H Baba na sikio la mama kule Marekani lipi kubwa? Au sikio la H Baba lina kidogo lina kalambelambe mchemshe na la mama kule lina baga.
Kalambelambe mchemshe ndio nini kwani?
Samini katika maisha haya nishai kuona familia kuna mtu amemkataa baba yake. Mimi namjua kabisa baba yake alimkataa kutokana na nini? Na mpirika za maisha. Haifai kukaa kule. Lazima sasa hivi kwenye ukweli tuambizane ukweli ili mambo yaende vizuri. Au sio bwana? Kama ilivyokuwa kwenye mpira, huyo kiwango chake kidogo kweli watu wanamzomea kweli, ali mwenyewe anaonekana kama ukweli ni alizembea, anajirekebisha, anacheza. Kama alikuwa lunya lunya kweli anatoka, mnaziba viraka, timu inasonga mbele. Hakuna kulembi. Mtu mapungufu yake awe mapungufu yake, lakini katika maisha kama ana kipaji ambacho kinaweza kikatuinua sisi na vizazi vijavyo, kaita sifa duniani na katika nchi yetu Tanzania, basi ni bora tu kumfagilia huyo mtu naye ili alikuwa nayo yote yale tuyapate. Bwana namuona anapiga na watu wengi tu. Juzi juzi tena nimemwona Harmonize kapiga nyimbo na mshikaji mmoja mrefu mweusi huyo, amevua mashati nini, huko ziko bombs of D's of gom shubadam fun b G yeah. Ah, akasema Harmonize naye ajichanganyo. Lazima tujichanganye na sisi tufiki kuli.
Sasa.
Kama sio watu wa maigizo na sisi tunataka tufanye, sio tumekaa kimya na mpango na sisi kufika kule.
Ndio.
Kwa hiyo wao wanafanya vizuri, sasa wote waende tu vizuri. Vipi hiyo listi jamaa yupo?
H Baba.
Bosi wake.
Ah, unamzungumzia Diamond Platnumz? Hapana, tujamuona, labda inaweza ikatoka nyingine labda.
Eti atakuja lini tena mama? Mpaka aje, mpaka aje. Da, si listi la mama hili. Hebu tumalize bwana, mimi listi ya mama inanitetemesha sana ni listi. Alafu kataja mama, ujue ni makamu wa rais yule Marekani hujui.
Ikulu ya Marekani inasikiliza Msingo. Ikulu ya Marekani inasikiliza Sawa Jay Melody. Ikulu ya Marekani inasikiliza Mahaba ya Alikiba.
Basi yule mama eh? Yaani hapo hakuna baba mdogo kusema kwamba anakutegua nyimbo yako sijui kae juu, sijui mganga wako kusema kwamba akusimamie pale kalambelambe mchemshe. Ah, mna pale pale hamna. Mama amekaa na kompyuta tu, yani kompyuta super, huwezi kuziroga zile, ukiziroga tu mche unanoza nta. Kuna bluetooth ya kichawi kule ikulu ya Marekani. Kuna bluetooth fulani inaitwa kamata mchawi. Hiyo kama umeenda wewe una dawa zako zile unaonekana tu ndi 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 ndi. Afu kinasema mgeni aliyekuja ana ilizi 8 na visa kwenye begi na sindano siri kwa Kiingereza na syringe curve, zikikuchoma rahisi unakufa. Emo mkagoni mtoto, ah, mimi sina mabomba na hiyo nini sasa? Hii mila maya nini? Sababu yenyewe visa unakula ile uchemshwa. Wewe utakanga ile kama mtu kajamba, ah, toka. Shika mtie kule mpeleke Zegi. Ndio hivyo. Kwa hiyo bwana, haya mambo ndio yanavyokuwa. Unajua kila mmoja anakuja kutokea kila siku, siku zinabadilika. Mimi sikutegemea kama mama atakuja atatibua hali ya hewa namna hii. Mama kafika tu, nani alimuuliza nyimbo?
Yaani mwenyewe tu yani.
Single boy. Iko juu juu ile watu kwa sema oh, sijui nini sijui nini sijui nini. Jamani, shetani mbaya kiatu chake dawa, au sio bwana? Na maisha jinsi ya kuishi bwana, usiogope kupata new kama. Na ndio maana watu waliweka hata Ulaya kwa waliposhangaa mzungu anasema na wao kwa mkataba. Nikashangaa mbona wewe unazalilisha dunia ndo hawa. Kumbe ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo ishi unavyoweza, angalia mazingira yalivyo. Wao wote kina nani hao, Jay Melody, nani Marioo, nani Zuchu, Mbosso na mwingine nani?
Darasa.
Darasa na wengine
Wapo baadhi
Alikiba nyimbo ya mahaba ile. Haya, tushajua wanaojua kuimba wangapi. Hao ndio watapata show kweli hao. Hao watapata show hadi nchi za nje. Ile orodha siko Billboard, umesema Billboard.
Bodi huko. Sasa huu uwepo wa kuwa Diamond Platnumz na Rayvanny hawajaingia umezua gumzo nchini hapa.
Unajua hata bajaji kama mmekaa nayo miaka 10, 20, 30 utaisifia nzuri kwa sababu unaipanda, utaifanyia repair. Lakini kikwambia bwana mimi mguu unaniuma nakaa uani, itakaa uani. Itakaa uani kweli kweli. Sababu wakati mwingine bwana mtu anaangalia mazingira kwa sababu kuna nyimbo imetoka Siwema mpya tu ile huku imeshika vizuri, haipo.
Siwema Zuena.
Zuena, Zuena haipo nayo. Hii hatari sana hii, yani imechafua mama, kachafua hali ya hewa. Yani yule mama inaonekana yule, inaonekana watampokea tu wengi kwa sababu wengi si wako bana. Lakini sasa wataimba show.
Mama nafikiri anaweza akawa anaimba nao, labda ndo wasanii ambao huenda wanaenda kumpokea akitua Tanzania hapa. Kiongozwa na mjeshi.
So ngoja tufanye mpango tu wa mabodyguard, tunaweza tukaonekana pale. Tutakuwa mabodyguard. Amos namba 6. Kwa hiyo Harmonize pata listi la mabaunsa anaweza kaongezeka na hata akasema binamu yake ba mdogo. Anakwenda kwa sababu namba 6 sio mchezo, ni wa kwanza unajua Tanzania. Lazima wapambe waongezeke. Sasa ndio wote akija mama kwenda kumpokea.
Sawa sawa.
Kwa sababu si unajua tena. Amefanya vizuri, mimi nimefurahi kuonekana kwa Full Tanzania, nyimbo naona nyingi. Zote jumla ziko ngapi?
Wapo wameingia wasanii wengi, lakini na nyimbo nyingi ambazo zimetumika na nyimbo ambazo zimetoka 2022, 2023, na ni mziki ambao umebadilika. Yaani nyimbo ambazo zimeingia ni mziki ambao imebadilika. Mfano, Tony Harmonize iliyokuja Msingo ni tofauti, imeenda. Tony ya Jay Melody tofauti, imeenda. Darasa na ile ngoma ambayo amemshirikisha Mkenya yule Bien imeenda. Sijui Mbosso ile ngoma ambayo amemshirikisha marehemu Costa Titch ambayo ile ipo katika EP yake ile imekwenda. Zuchu imekwenda. Yaani nyimbo mpya ambazo zimetoka hivi karibuni ndo mama kapita nazo.
Ya Zuchu ipi? Ya Zuchu ipi?
Ngoma je ataniua hii.
Ile kali ile. Da, ile Zuchu anaimba lakini sasa ndo umetuwakilisha ofisini. Haya bwana, tulimwachie tu Mungu, ndo tumsubiri tu makamu wa rais aje. Sasa naye akisema ataka show aje waimbe tena na ataharibu tena. Kwa sababu watu wataimba karibu na makamu wa rais ujue. Na makamu wa rais ukishamwimbia pale atakuwa atatoa tu ofa, njoeni mrekodi singo singo Marekani na mshuti. Hey! Unajua mama anakuja huko, unajua hapa rais wetu pia mama, upendo lazima ajue kwamba unajua wewe acha tu. Unajua vigezo vingine wewe unaviangalio. Anakuja mama makamu na huku yuko mama pia vile vile. Don't problem, don't punish you. Ina maana kwamba mama anajua kwamba sasa hivi ni wao anaweza kuyafanya hayo kama yanavyokuwa yanafanyika na wengine na zaidi.
Sawa sawa.
Sio kashangaa tu jamani, singo singo na shooting Marekani. Unataka kuimba na nani? Na Beyonce? Nani Rihanna? Ana Rihanna naye tayari sasa hivi ana watoto wawili. Alafu nani huyu? Chris Brown? Au huyu nani Rick Ross? Au yule mwanadada yule ambaye anapiga piga kinanda sana yule. Nitamkumbuka jina lake. Wengi tu. Kwa hiyo unaweza kukuta watu wanapiga vizuri, wanapiga na kina Drake nani mule. Mambo yanakwenda vizuri, akina Lil Wayne, Edward, wote hao. Kina Jay-Z, Kanye West. Hawezi kujua. Kuonana ndio mwanzo wa kufahamiana.
Lakini pia Harmonize naye kupitia ile account yake ya Instagram amemweka profile picture Chris Brown pale, na moja kati ya peji za Mbeya wameposti kuna clip ambayo inasikika sauti ya Chris Brown ikiwa inaimba, lakini kwa mbali kama kuna sauti ya Harmonize. Pengine pia kuna jambo kati ya Harmonize na Chris Brown tayari.
Na ndivyo inavyokuwa sasa hivi katika maisha. Bila kuchangamshana mtabaki katika hali ya mbemendo. Bora kubustiana kama hivi. Mwenzako anafanya hivi, fanya hivi. Fanya hivi, fanya hivi. Umeelewa eh? Sasa hivi hata wakati wa kuoa umeisha. Sasa fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, pa, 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 pa.
Tuondoke.
Weka iondoke hiyo. Lazima mchangamshane yani.
Sawa sawa.
Wakuta hivi imekwenda hivi, wakuja hivi. Na yote hii kwa sababu Harmonize pia anapiga nyimbo nyingi akati tamaa. Lazima Mungu akuone. Hata unapoenda polini kutega mtego ili uende ukaende kutazamia mitego yako polini kule, uwe na furaha na matumaini. Huwe na mitego mingi. Alafu yote iwe mitego mikali, sio mitego dugi.
Sawa sawa.
Umeona? Sasa huwezi kujua, pengine mama kaiona hiyo tu hamsingo moja, pengine anazo 10. Labda ameweka tu ratiba tu kuonesha ubaguzi, labda sio namna gani. Atakuja kulopoka hapa hapa kija kwenye mkutano. Habari ndio hiyo.
Sawa sawa.
Hongera kwa wote wasanii ambao nyimbo zao zimechaguliwa. Na mama kule tena ni mama, bora angekuwa baba, ni mama naye anakaa bize na sikilizo. Kwa hiyo ni baraka nzuri sana na itawatia moyo. Kama walikuwa wamepooza, sasa watachanganya miguu.
Sawa sawa.
Yeah.
Kitu kizuri sana.
Na nafurahi kusikia kwamba Harmonize naona kaachia single. Milioni kali sana video. Hii mama alisikiza ikiwa audio. Haya bwana, shukrani mtangazaji.
Kwa nini? Kwa nini? Bwana Mfalme Zumaridi unamjua?
Yeah, Zumaridi namfahamu.
Ameenda mbinguni yule. Sikia alionyesha baadhi ya vitu kwamba kule alienda akaona tugorofa tugorofa, sakafu tu dhahabu vingi.
Wengi tu wanaenda mbinguni sasa hivi. Wengi sana. Wako manabii wewe hujawaona? Manabii sijui wanani hawa. Wengi wanaenda. Yeye kaenda juzi au lini?
Nafikiri sio kipindi kirefu sana.
Akasemaje?
Ameona magorofa kule. Magorofa makubwa makubwa, minara. Tu minara ya dhahabu.
Ndio.
Ndio vitu kuviona.
Kwa hiyo minara inamaanisha nini?
Kwamba yeye ni moja ya sehemu ambazo anasafiri safiri sana, kwa anaonyesha utofauti wa vitu vya duniani na vitu vya mbinguni.
Stari sana. Minara. Amesafiri kwenye ndoto?
Yeye anaenda endaga sana kule, yani yeye anaenda tu. Yani ndio swala la ni swala la kawaida mbona.
Anaendaje yani akiwa amelala au anapanda ndege?
Hapo sasa ndo sielewi, lakini yeye anafika mbinguni.
Ah, mbinguni. Hiyo kali hiyo. Sawa, tafanyaje? Hakuna namna, kwa sababu hata ukimwangalia mazingira yake mwenyewe unayaona. Anaishi vizuri tu. Unaona? Watu wanaishi na binadamu kama sisi na wanamuamini, na hata katika matatizo yake walikuwa wakimfuatilia bega kwa bego. Kwa hiyo huwezi kujua, kila mmoja na utakatifu wake. Umeliona hekalu lake lile, umeliona? Sasa mtu ambaye kajamba nani anaweza kawa na jengo kama lile? Unajua anapata wapi fedha? Ana safiro.
Asante sana.
Huyu ana safiro.
Shukrani sana.
Asante sana.
Tari sana.
Ndio maana yake, usipende kufuatilia maisha ya mtu sana sana. Utapasuka msamba.
Bana, hii ni Bongo 24, mnaitwa Mr. Mamen. Shout out to you ambaye unaendelea kusubscribe, una follow.
Shout out to you, subscribe. Don't forget to subscribe. Mamen niko naye hapa.
Yeah.
Bongo 24 Free Willy.
Siku hizi niko TikTok kule naitwa Mr. Mamen.
Mamen TikTok kama kawaida. Mamen kama kawaida naye yuko TikTok anaitwa Mr. Mamen. Follow him.
Of course, you have to.
Yeah. Yeah, no problem.
Bye bye.
We'll catch you.